Kwa hiyo inshallah tunaona kwanza wanaanza na jinja. Allahu akbar, mashaallah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, mashaallah. Zawadi ya kwanza tunaona jinja. Haya tumezoea kuyaona kwa Waethiopia, leo tunayaona kwetu. Mashaallah, Allahu akbar, mashaallah. Tumeanza na jinja.
Hii uichukue vizuri.
Naam, naona jinja ndio tumeanza nayo leo.
Na
Shukrani. Naona tumeanza na jinja.
Wasimsahau vice president. Abdul.
Kwa hiyo inshallah, kina baba, utaratibu wenu, kama mna private, kama ni maua, kama ni kombe la dunia, mmekaribishwa. Muda wenu, mleteni shekhe zawadi. Kina mama, tuokoe muda, tuokoe muda, shekhe akapumzike. Kina mama wanasema kuna watu ambao ni private, wale watu wa private wale waje, watu binafsi wanahitajika, wale ambao wana zawadi zao binafsi, mleteni shekhe. Tuokoe muda kina mama, tuokoe muda, shekhe akapumzike mapema leo. Mashaallah, naona zawadi ya kwanza hiyo imeletwa,
Hiki ni kikombe kinaitwa cha Longrich, kiko medical, ni kikombe ambacho kiko medical, humo ndani utakikuta kiko hivi, alafu kina dawa ambayo kuna garantia miaka 5 humo ndani.
hiyo anapewa Sheikh Abdulhamid, mashaallah, ya private. Mashaallah,
Nani?
Kwa maelezo mazuri, maumivu ya mwili, mchoko, maumivu ya roho, tansio, diabeti, mchoko.
watu wa private, kabla ya kuanza watu ambao ni wa serikali waje.
Mama Sudais atokea maelezo zaidi kwa mama inshallah.
Inshallah. Barakallahu fik. Barakallahu fik. Jazakumullah khair.
Mashaallah, shukran. Mashaallah, wale watu wa private.
Mashallah, zawadi kwa ajili ya watoto wetu.
Mashaallah,
Mashallah, barakallahu fik.
Mashallah, mashallah.
Barakallahu fik. Wanawake ni hatari kweli.
Ajili ya watoto, mashallah, mashallah.
Mashallah, jazakumullah khair.
mashaallah.
Hivi kwengine na kilo ngapi shehe? Kwenye ndege na kilo ngapi?
Niko 46.
Mashaallah.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam warahmatullahi.
Sheikh, hii ni gift ya wifi yetu kwa niaba kwa kisa amejitoa kukupa ruksa akakuachilia uje tufikishie dawa.
Mashallah.
Hii ni gift yake inshallah.
Mashallah. Mashallah, barakallahu fik. La, maneno yako bwana Idi. Maneno ya Mama Saji, Mama Saji. Inafika. Imeingia hayo. Maneno lazima asikie habari zake hizo.
Basi inshallah tunashukuru sana. Endeleeni kuja wale watu wa prive, yule mmoja mmoja, watu wa prive wewe ni karibu. Mashaallah, mashaallah,
Afya kwanza, afya
Na afya kwanza, afya mwanzo.
mashaallah.
Kwanza.
Tunaona bibi naye ameleta kitu amani, anasema afya kwanza.
kwanza. Mashaallah, tabaraka. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la heri,
Allahu akbar,
Amin.
akufungulie kila njia, na utukumbuke huko kwa kila jambo, na tusome kwa nia, utuongozie masomo yetu watoto mpaka kwa sisi wazee wazima, tunakutolea shukrani, shukrani.
Amin. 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 Amin.
Allahu akbar. Nasikia watu waliuliza ule alimpa nani hii shehe ya mbi ni nani kwake?
Yambi nani?
Allahu akbar.
Allahu akbar, mashaallah, mashaallah.
Tumemaliza?
Naona zawadi zimeisha, mashaallah.
Bado? Bado.
Bado lete lete bado, tutafanya competition kina mama kina baba walioleta gift.
Sasa muda.
Leteni, leteni. Private zimeisha, inakuja ya jumla sasa.
Haya, bismillah.
Allahu akbar,
Tutafute track ya
Hii ni zawadi ya jumla hii.
tunapata.
Tunabasi.
Zinapeleka mlango wake. Haya, ya wote karibu please. Waje.
mashaallah, mashaallah. Salamu alaykum.
Mpatie.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufikisha nafasi hii ambayo imekuwa ni ya mwisho. Shehe, tumesimama hapa kwa niaba ya wamama wa Kiislamu wa ADAKE pamoja na mabinti zetu wote kwa pamoja kusanya na kitu kadogo ambako tumepata ili tuweze kukufikishia. Hatukupatie ya kusema kwamba labda hauna, bali ni alama ya upendo kama jinsi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba tupeanane zawadi ili tuzidishe mapenzi. Inshallah tunakuomba, ni kadogo lakini kametoka kwa ajili ya upendo na furaha na umoja kwa kuona ulivyokuwa pamoja nasi. Nasi tunakuomba ukapokee hivyo hivyo kwa udogo wake na uweze kukusaidia huko mbele ya safari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mashaallah, mashaallah.
Tufungue hapa naona.
Naona baada ya chai sasa zawadi ya mwisho kuna orange ile ya Afrika, sijui ya Sudani, orange fupi sana. Allahu akbar. Mashaallah. Mashaallah, kina baba wanasema haiwezekani kina mama watushinde. Lazima na sisi tulete orange.
Kahawa sijui kahawa.
Ngoja tuangalie shehe.
Tunatoa nyumbani kabisa.
Allahu akbar. Mashaallah, mashaallah. Naona mambo sio mchezo. Basi tumemaliza, jazakumullahu khaira. Tutamuomba shekhe atoe kalima na atufanyie dua ili tutawanyike inshallah.
Tunatolea baba kalima.
Naam Sheikh, ahlan wa sahlan wa marhaban bik.
Tunatolea baba kalima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamdan kathiran tayyiban mubaraka kama yuhibbu rabbuna tabaraka. Salatan wa tasliman mawsulan mubaraka ila rasul alladhi baraka Allahu ummatahu waja'alaha mubaraka. Amma ba'd, namhimidi Allah tabaraka wa taala ambaye ametakasika, pia namhimidi Allah tabaraka wa taala shukrani nyingi za dhati zenye baraka. Swala na salamu zimwelekee mtume wa huyu umma, ambazo swala hizo zina baraka, na Allah tabaraka wa taala kautuma ummati wake akaujalia ni umma wenye baraka. Wa baada ya hapo nitoe shukrani za dhati kwenu nyote watu wa Australia, Brisbane, kwa yote ambayo mmetufanyia. Hatuwezi tukahesabu na hatuwezi tukayataja yote hapa, lakini roho yetu ina furaha kubwa zidi yenu kwa kweli, wallahi. Na kuwaacheni, yani leo ni siku ya mwisho tunaaga, maana yake tunaachana nanyi au tunawaacha katika hivi vijiji. Kama tungeweza kukusanya baina alhusnayain, vizuri viwili, hatungeweza kuwaacheni familia, na nyinyi pia ni familia yetu upande wa kiroho. Kwa hiyo imewajibika na imelazimika tuwaacheni ili tuende kuona familia huko.
Kama ingewezekana familia ikawa pamoja nanyi, huenda hatungewaacheni. Kwa hiyo upendo wenu mkubwa kwetu tunaukadiria na tunauheshimu na tunauhifadhi rohoni, hatutousahau insha Allah. Viongozi kwa wenye kuongozwa, kina baba kina mama, nyote kwa kweli mmetuneemesha sana na mumeshikamana na sisi mkaacha mambo yenu mengi sana katika hizi wiki ambazo tumekaa mbili hapa kwenu. Na naweza nikasema safari hii ya pili baada ya safari yangu ya kwanza ilikuwa ni safari nzito. Nimeona mambo makubwa ambayo nilikuwa sijayaona kwenye safari ya kwanza. Na katika mambo mazito hayo siwezi nikayahesabu yote, lakini acha nitaje baadhi ya mambo ambayo nitawafikishwa na Allah tabaraka taala kwa kuashiria, sitaji na ashiria. Masha Allah, tumepewa ulinzi mkubwa kabisa mpaka unahisi kama umekuwa rais wa nchi. Mtu hawezi kuja kukuona mpaka apite kwenye kamati, karibu kamati mbili, kamati moja na watu watatu, nyingine na watu watatu, kama sikusahau, watu wa sita, wanawake kwa wanaume. Ulinzi mkubwa sana mpaka unahisi kwamba hata mwizi hawezi kujongea au hata mchawi hawezi kupenyeza, yaani unakuwa uko chini ya ulinzi. Mashaallah, hilo tumeliona kwenu. Zawadi kuanzia airport mpaka ndani, ukiingia ghafla hujui nani ameingia. Zawadi juu ya kitanda, zawadi chini ya kitanda. Ukifunua zawadi zenyewe hizo karto yenye yako humo ndani, sitaki kuyasema hapa yasije kuwa fitna kwenye kiona mbali, watu wakaniandikia bana, tusigawane hizo zawadi, na wanaandika kweli, lakini bora wasisijui ni zawadi gani, nisijue mimi mwenyewe nafsi yangu. Mmeniazima masikio yenu, tumekaa pamoja nanyi hizi wiki, tumeenda kutembea sehemu tofauti, mashaallah, mjini huko tumepanda boti, tumepanda pembea, tumeingia chini ya usea. Hayo yote tumeyaona. Vyakula mbalimbali tumepata, hotpot zinapishana ziishi. Na Ramadhani imekuwa imetuacha mifupa na umra ikatuacha milembe, tukawa tumekuja Australia. Ukitutizama haraka haraka unaona ni mifupa kwa kukonda, lakini mnaona jinsi narudi nimenenepa kabisa, mpaka hata yani video sasa hivi sasa nikizirusha watu wananiambia utapasuka. Kisha hata Ustadh Shaaban ambaye tuko naye na yeye mwenyewe anasema la, ewa nitakuja kupasuka, nimekula sana. Mpaka kuna mtu mmoja amenichekesha akasema, mara nyingine nitakuwa dereva wako. Ndio Makiza huyo akasema mara nyingine nitakuwa dereva wako, maana dereva wako wote naona wameshanenepa tayari, wamekuwa na vitambi, inaonekana wanafaidi. Mashaallah, wallahi nimefurahi sana watu Australia, mmeonyesha mapenzi makubwa sana. Ilikuwa chakula changu mara nyingi ni kuitishwa sehemu, naalikwa kila siku, naalikwa, naalikwa na mtu mwenye akikualika unakutana kabisa alipoteza muda wake akajipanga ukweli ukweli kabisa.
Na akaandaa chakula mpaka watu ambao tulikuwa tunashindikizana wamefurahi sana katika hilo. Hayo hizo zote ni neema ambazo tumezipata Australia nyingi sana, hatuwezi tukazihesabu. Na cha ajabu, kuna wakati uko ukienda kumtembelea mtu anakushikisha, anakupa mfuko kidogo, na huo mfuko ndani una zawadi. Yaani hapa tulipo hapa, mashaallah, kuna ambao wakina mama walikuwa shajitolea, walikuwa shaleta. Nimefika nyumbani nikakutana begi lizima, begi lizima limejaa nyumbani. Subhanallah. Yaani mimi nikuja sina mabegi hapa, lakini hivi hizi zawadi hizi zinamiminika, na nakana nitakuwa na mabegi matatu sasa. Begi limoja ni vilo 23, 23, vyote ni 46. Sasa sijui huko ndani patakuwaje, huenda vikafika zaidi ya 46. Hizo zote ni zawadi, mashaallah. Kwa kweli nakushukuruni sana, na Allah tabaraka taala akuongezeni huyo moyo wa upendo na akurahisishieni katika mazingira haya ambayo mpo nyote ambao wako katika ndoa, Allah awape barakati na khairati, na ambao hawajajaliwa Allah awaruzuku wa khairi na wa baraka. Kisha nitanabihi kitu kimoja kwa watu wa Australia. Kwa kweli mimi nakupendeni sana na mnaona juhudi zetu kwenu, tuko tayari kupoteza wakati wetu kwa sababu yenu nyinyi. Sasa nikiwageukia kina mama Australia, wakina dada, mna juhudi kweli na mnasoma kwa shakli ambayo sijaiona kwa wengine mpaka leo. Mnahudhuria vizuri, japokuwa niko mbali kwenye Zoom, lakini mnasoma, mnashindana, na hata zile dosari ambazo zinapatikanaga mara nyingi kwa wanawake zinawatenganisha, naona kwenu hazijawatenganisheni, walillahi alhamdu wal minna, mnaendelea mnasoma. Kitu ambacho nitakunasihini ili jamii yetu isipotei, muwakumbushe wakina baba wajitahidi kushikamana watoto zenu, kwa sababu tuko na gonjwa linasibu hizi nchi za Ulaya, hata kule kwetu na sehemu nyingi unakutana tunapoteza watoto zetu, wanaenda wanatutupilia. Hili litakuja kufanya jamii mbeleni isipatikane. Lakini wenzetu huwa wanatumia njia kadhaa za kuendeleza jamii zao. Miongoni mwa hizo njia, wazazi kujihimiza na watoto wao bado wangaliki wadogo. Leo tumeenda kucheza mipira pale, vijana wengi wamefurahi sana kabisa kuona wako na baba zao wanawatazama na wanacheza nao. Wengi wakatamani kile kitu kiendelee, na wengi wakasema kwa nini hichi kitu kisiwepo? Hiyo ni mmoja katika njia nyeti za kuwabana vijana wachangane na wazazi. Kwa hiyo hilo jambo litizameni vizuri, muwape watoto wenu wakati ili kesho tupate jamii ya kwetu. Kisha tuwe na mafunzo ya kuwafunza watoto zetu kama jinsi dini ilivyotufunza namna ya wao watakavyooana, kwa sababu watakuwa wakubwa. Wakiwa wakubwa, anaweza kaenda kaoa sehemu ya mbali akakutana maadili yengine, ndio mwanzo wa kupotea. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana, sikulizungumza kwa kuliboresha na kwa utulivu zaidi, kwa sababu fursa hii ni ndogo. Na pia nimalizie niseme, wakina mama mmejitahidi, hamkusahau familia yangu kwa zawadi. Na ndio maana nilikuwa nimemwambia hata Mama Sajida aliposema kama hii ni zawadi ya Wizara ya Mambo ya Ndani, yaani familia lazima iwe ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa nadhani kama mnanifahamu, Wizara ya Mambo ya Ndani inakusudia mnaifahamu. Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Ndani, mashaallah, na yenyewe mmeipa zawadi. Hilo ni jambo kubwa sana, kwa sababu Wizara ya Mambo ya Ndani ikifunga na ufunguo, Hauwezi ukaupata ule ufunguo, maana atautupa kwenye osea. Kwa hiyo wakina mama na nyinyi mna mchango mkubwa. Jazakunna Allahu khairan, Allah akujazeni kheri kwa kumfikiria mwenzenu. Kwa kweli Ulaya kuna changamoto nyingi, kama wewe na mwenzako hamkusaidiana katika kupambana na zile changamoto, hauwezi ukafikia popote. Nimemsikia mmoja katika wakina mama amesema neno limenifurahisha, nadhani itakuwa ni Bibi Binyota, mama Furaha. Amesema turu nyingine ni siliachi jiko, jiko ni jenalo na lenyewe, kwa sababu mwanamke ni jiko. Akaniuliza mwanamke mmoja, ikiwa sisi ni jiko, nyinyi kina nani? Nikasema sisi ni kuni. Sasa ole wako uolewe na kuni ya maji, haiwaki, utapuliza mpaka midomo itapasuka. Sasa kuna watu wameolewa na kuni za maji, unapuliza haiwaki. Allah tabaraka taala namuomba tujalie wanaume tusiwe kuni za maji, bali tuwe kuni zenye kuwaka moto, chakula kiwive. Niseme kwamba wallahi walioniitisha walitumia juhudi kubwa sana kusema mimi wakubalie, ilikuwa haiwezekani wakubalia. Naibu kiongozi amesema neno lizuri sana kwamba Idi ni jambo la mtu anakuwa anasherehekea na familia yake, na hilo ni kweli sahihi, na ilikuwa ni ngumu sana. Wameniambia watu wa Australia tunataka utushaishe la Idi. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwangu kusema niende jikoni jiko liwake, imekuwa ni hali ngumu sana, lakini pia viongozi pia walisaidia na wenyewe katika hilo jambo, na alhamdulillah wamekubali, na sisi ndio hawa tuko pamoja nanyi. Kwa hiyo tunamwombea dua na yeye mama watoto huko alipo Sweden, Allah ampe kifua kipana na amwafikishe. Ama kuhusu yeye kuja huku, yeye naweza kamuita ni mama Mquraishi, mama Mquraishi, kwa sababu nishamwambia mara nyingi tusafiri, na mshaona safari zangu nyingi, hajawahi kusafiri pamoja nami hata mara moja, na tiketi zipo za bure. Sababu yake kubwa ni ya Kikuraishi. Ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasifia wanawake wa Kikuraishi, anasema eti wanawake wa Kikuraishi ni wanawake huwa wanapenda watoto sana na huwa wanawajali waume zao sana. Sasa katika sababu zinamfanyaga asiji, japokuwa tiketi iko ya bure, anasema siwezi nikawaacha watoto zangu watano kwa mtu, siwezi kamwachia mtu watoto zangu, lazima nibakie nao, nipambane nao, kwa sababu naweza kumwachia mtu asifanye upungufu, au naweza kumwachia mtu akafanya upungufu, au nikamwachia mtu nikawa nimemuudhi. Hiyo ni sababu kubwa ambayo inamsababishaga asije mara nyingi. Lakini pamoja na hivyo wote, anatoa nafasi hiyo ya sisi kutembea na kuzunguka katika vijiji kwa sababu ya kufanya dawa. Nimalizie kabisa niseme watu ambao wanataka kwenda umra wanisikize vizuri, na wenye hawajakuwa hata na fikra kwenda umra. Niko na kahistori kafupi kuhusu umra na kuhusu dua ya pale kwenye Kaaba. Mara nyingi napata mawasiliano na watu wanajiuliza, hasa hasa wakina mama, tuoneshe huyo mke wako ambaye anakuachia unatembea kwenye dawa hivyo vijiji unavyotaka. Huyo ni mke gani huyo? Huyo ni binadamu? Tena Ulaya kuna wakati wanasema hivyo. Lakini mimi mwanzoni kabla sijaoa, nilipokuwa kwenye Kaaba nimejifikiria, nimezaliwa kwenye nyumba ya vitabu, nazaliwa nyumbani, makucha yanaanza kuota, naona vitabu vimenizunguka kwenye maktaba ya mzee, Allah amhurumie na Allah tabaraka taala Namuomba amuweke katika Firdausi pamoja na manabii na wakweli na mashahidi. Sasa nikapendezekewa mimi kupenda vitabu na kusoma vitabu na kusoma Qur'an. Nikaelea katika mazingira kama hayo. Ikafikia hatua nikasema sasa huyo mwanamke ambaye atanivumilia mimi na huku kusoma kwangu vitabu sana na Qur'ani nyingi ni nani? Nikasema simuoni hapa duniani, acha niombe kwenye Kaaba dua, huenda Allah kaniruzuku naye, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuvumilia. Nakumbuka kwenye kisa, katika kisa cha masalafu saleh, mke alimwambia mume wake, walikuja wanawake wakampa pongezi, wakamwambia pongezi, mume wako ni shehe, hajakuparika, hajaoa mke wa pili. Yule mke akamwambia afadhali angeniparika, maana niko na huyo mke wenza ambaye hasemi wala hana neno lolote wala hakutizami, niko mkimya, bubu, kiziwi, lakini huyo mke wenza anataka kunitokea puani. Mke wenza gani huyo? Akamwambia vitabu vyake. Akishaikaa kwenye vitabu vyake hamuoni mtu mwingine yeyote, yeye akili yake tu imeisha kwenye vitabu. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo ni nzito sana katika hali za da'wa, lakini watu walipozunguka pale kwenye Kaaba wakaomba dua, Allah tabaraka taala akawaruzuku. Kwa hiyo wewe ambaye uko na jambo lako linakupa stress, una dua yako ambayo unataka ikubaliwe, ukizunguka pale kwenye Kaaba ukaomba, Allah anaweza kukuruzuku na akakujibia dua yako ukiomba kwa ikhlas, maana hili sehemu ni sehemu nzito. Hiyo ni nasaha kwa watu ambao wataenda umra, wataenda hija, mjifikirie hicho kitu kinaleta baraka. Mwisho tu niseme natoa shukrani mara tena za dhati, na nasikitika sana kuona nimeingia kweupe mkanipokea kwa maua, lakini sijui ilikuwa changamoto gani katika ticket mpaka nitoke na kwamba natoka mafichoni. Utakuwa ni usiku mwingi, hamtajaliwa kunishindikiza. Huenda ingelikuwa ni kuagana kwa mwisho kungekuwa kunapendeza, lakini Allah wajaze kheri viongozi ambao wamesimamia haya mambo. Huenda walipata ugumu fulani ikawa lazimu wafanye hivyo, maana nimeshangaa tiketi ya alfajiri, safari ya alfajiri safari nzito sana, mtu anaweza akachelewa, lakini huenda viongozi wanaanza kuwa walipata ugumu. Allah wajaze kheri na walipe kwa nia zao nzuri. Watu wa Australia natamani na muomba Allah tabaraka taala alijalie tukutane mara tena na tupeane elimu pia, na adumishe mapenzi yetu mpaka tutakapozikana, na atujalie yale ambayo tunafikiria zaidi ya Australia. Kuna mambo tunafikiria tuweze kuyasema hapa hadharani, tunafikiria kuyafanya Australia. Tunamwomba Allah tabaraka taala ayawafikishe na ayajalie yawe ni baraka. Kwa kweli, acha nirudishe microphone kwa wahusika, watuambie kinachofuatia ni nini ili tuzidi kuagana. Aqsim lana min khashyatika, Allah tunakuomba ucha Mungu, ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatika, utakaotuweka mbali na maasi, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, Allah tunakuomba taa na ibada itakayotufikisha kwenye pepo yako, wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya, Allah tupe vifua vipana vitakavyotuonyesha matatizo ya duniani madogo. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, Allah tuburudishe kwa macho yetu, masikio yetu, nguvu zetu mpaka tutakapokufa. Allahumma ja'alhu alwaritha minna, Allah tupe warithi watakaotumikia dini yako kwetu. Waj'al tharana ala man zalamana, Allah mjalie kilipizi atakayetudhulumu. Wansurna ala man adana, tunusuru dhidi ya adui. Wala taj'al musibatana fi dinina, Allah usijalie musiba kwenye dini yetu. Wala taj'al dunya akbara hammina, Allah usijalie dunia ikawa hamu yetu kubwa. Wala mablagha ilmina, wala fikra zetu zote zikawa ni za duniani. Wala taj'al an-nara masirana, Allah usijalie moto ukawa mafikio yetu. Waj'al al-jannata darana wa qararana, Allah jalia mafikio yetu hiyo ni pepo na mapumziko yetu. Wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna, Allah usimjalie akawa juu yetu asiye kuogopa wala asiyetuhurumia.
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna, Allah tunakuomba uturidhie na utupe pepo. Wa na'udhu bika min sakhatika wan nar, Allah tunakuomba utukinge na hasira yako na moto. Allahumma inna nas'aluka jawami'a alkhairi wa khawatimahu wa fawatihah, Allah tunakuomba utupe khairi zote, ufunguo na hata utupe khairi zote mpaka mwisho. Allahumma inna nas'aluka alkhaira kullah, Allah tunakuomba khairi zote. Allah tunakuomba khairi zote, ajilihi wa ajilihi, ambazo ni za haraka na ambazo zitakazochelewa. Wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi, tunakuomba tukinge na shari zote, ajilihi wa ajilihi, za haraka na zitakazochelewa. Allahumma inna nas'aluka at-tauba, Allah turuzuku tauba. Allahumma hassin khitamana, Allah tumalizie mwisho wetu mzuri. Allah tupe mwisho mzuri, Allah tupe mwisho mzuri. Waj'al akhira kalamina min ad-dunya la ilaha illa Allah, Allah tutakapokufa jalia neno letu la mwisho kabisa iwe ni shahada la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. E Allah, utuaminishe zidi ya fitna ya kaburi. Allah, watakapotutembelea Munkar wa Nakir, tuwafikishe tuweze kujibu maswali hayo vizuri. Allah, tunakuomba utupunguzie na utuondolee na utupe burudani kipindi tutakapokufa. Allahumma inna na'udhu bika min al-mauti wa sakratihi, Allah tunakuomba tukinge na umauti na ulevi wake. Allah tunakuomba tukinge na mauti na ulevi wake. Wa na'udhu bika ya rabbana min kulli ash-shurur, Allah tunakuomba tukinge na khairi zote. Allah tunakuomba tukinge na shari zote. Allahumma inna na'udhu bika min dhulmati al-qabr wa adhabihi, Allah tunakuomba tukinge na giza la kaburini na adhabu zake. E Allah, tunakuomba pia utukinge na fitna ya uwanja wa hisabu na adhabu zake. Allah, tuwezeshe kwenye kale kanjia kadogo kakupita unaingia peponi, sirat, tuwafikishe tupite salama. E Allah, tunakuomba tupe vizazi vyema. Allah, tunakuomba utupe wazazi wema. Allah, tunakuomba utupe waume wema. Allah, tunakuomba utupe wake wema. Allah, tunakuomba utupe mapenzi yako. Allah, tunakuomba utupe mapenzi yako. Na Allah, tunakuomba pia wanaokupenda watupende. Allah, tunakuomba utuwekee katika vifua vyetu mapenzi ya vitu unavyovipenda. E Allah, jalia mapenzi yako kwenye nafsi zetu iwe ni makubwa kuliko hata maji yenye baridi kwenye kiu kikali. E Allah, tunakuomba mapenzi yako yawe makubwa kwenye roho zetu kuliko wazazi wetu na watoto zetu. Allah, tunakuomba utupe mapenzi yako kwenye roho zetu zaidi kuliko hata tunavyowapenda wake zetu na waume zetu. Rabbana atina fid dunya hasana, Allah tupe duniani uzuri, wa fil akhirati hasana, na akhira tupe uzuri, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Allahumma inna nas'aluka, e Allah, tunakuomba utupe ladha ya kupenda kukuona wewe. Allah, tunakuomba utupe shauku ya kukutana na wewe. Allah, tunakuomba utukinge na fitna zenye kupoteza na zenye kuregeza. Ya Rabbal alamin, ya arhamar rahimin, ya ajwad al ajwadin, ya akram al akramin. Ewe mwingi wa huruma, ewe mwingi wa kukirimu, ewe mwingi wa kuwaruzuku watu. Ya Razzaq farzuqna, e Allah tunakuomba wewe ndio mwenye kuruzuku, turuzuku daima. Wa ya Fattah faftah lana alkhair, ewe Allah mwenye kufungua khairi, tunakuomba tufungulie khairi. Wa ya Karim faakrimna, Allah wewe ni mkarimu, tukirimu. Allahumma akrimna wala tahrimna, Allah tukirimu situnyimi. Wa'tina wala tahrimna, Allah tupe usitunyimi. Allahumma kun lana wala takun alaina, kuwa upande wetu usiwe upande wa adui yetu. Allahumma umkur lana wala tamkur alaina, Allah wakitufanyia watu vitimbi, kuwa upande wetu usiwe upande wenye kutufanyia vitimbi. Allahumma inna na'udhu bika min sharri tawariq al-layli wan nahar, Allah tunakuomba tukinge na shari za venye kuingia usiku na mchana.
Allah tunakuomba tukinge na shari za wenye kuingia usiku na mchana. Allah tukinge na shari za wachawi. Allah tukinge na shari za wenye fitna. Allah tunakuomba utupe umoja na utupe mapenzi na utupe roho za kupendana na roho za kukaa kwa pamoja. Allah tupe uchamungu. Allah tupe wema. Allah turuzuku kila kheri mpaka siku tutakapokutana na wewe. Allah usitubadilishe. Allah tusamee madhambi yetu. La tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafart. Allah asinyanyuki yoyote leo katika hichi kikao kama na dhambi msamehe. Wala maridan illa shafaita. Allah asinyanyuki yoyote katika kikao chetu hichi ni mgonjwa isipokuwa muondoshee ugonjwa wake. Wala mubtalan illa afaita. Yeyote miongoni mwetu Allah katika kikao chetu hichi umempa mtihani, mnyanyue hapa mtihani wake umemwondoshea. Wala taliban illa ataita. Yoyote hapa ana ombi lake Allah asinyanyuki isipokuwa umkubalie ombi lake. Wala dalan illa hadaita. Ambaye ana upotovu miongoni mwetu asinyanyuki humu isipokuwa Allah umemuongoza. Wala mutazawijan illa aslahta. Allah yeyote miongoni mwetu ameshaoa ameshaolewa, msuluhishi hali yake. Wala aziban illa zawajta. Ambaye hajaoa hajaolewa, mruzuku mume mwema na mke mwema. Wala hajatan min hawaiji dunya. Allah tuna haja nyingi ambazo hatuwezi kuzisema, tunakuomba haja yoyote ya kiakhera na ya kidunia ambayo tunakulilia utupe. Allah tunakuomba tusinyanyuke hapa isipokuwa umetukidhia haja zetu. Allahumma hadha dua. Allah hii ni dua yetu, wa minka alijaba, tunaomba sasa utujibie. Wa hadha aljuhd wa ilaika tuqlan. Allah hii ni juhudi, tumeacha manyumba yetu, tumeacha mambo yetu mengi, tumekaa katika sehemu hii mpaka saa hizi usiku. Allah hii ni juhudi ndogo tumekupa, tunakuomba utufanyie ihsan na uikubali. La tufarriq jama'ana hadha illa bidhanbin illa bisa'yin mashkur. Allah tutaondoka muda sio mrefu, tuondoshe hali ya kuwa umeshukuru vitendo vyetu hivi, na huko tuendapo Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu ambao ulihurumia. Usimjalie yote miongoni mwetu wala ambaye yuko pamoja nasi, usimjalie akawa muovu au akawa mwenye fitna. Allah tukusanye sehemu moja, tupendane, tukitofautiana ndimi hilo ni lazima duniani, lakini Allah jalia tusitofautiani roho. Tukitofautiana rai, tukitofautiana mionekano, Allah tunakuomba tusitofautiani kwenye mapenzi na kwenye kuhurumiana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nimalizie niseme na mimi naomba samahani, naweza kuwa nimemkwaza mtu yeyote kwa sababu ni binadamu, kwa jambo lolote, au kwenye khutba pia au kwenye darsa pia. Unaweza ukawa umesema neno mtu akajihisi ni yeye, au ukasema neno ambalo mtu amelielewa vibaya. Nitaomba samahani, ni binadamu, nitakuwa sikufanya hivyo kwa malengo mabaya. Wama uridu illa al-islah mastata'at, nimekuwa nakusudia kusuluhisha. Kwa hiyo na mimi nisameheni kwa makosa yote nitakuwa nimefanya. Allah tabaraka taala kuhifadhini na ajalie tuzidi kukutana mara nyingi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
تنحى يا حزن واهجر فؤادا، توكل بجد بعزم فصيح، فإني علمت بأنك نجوى ولبس خبيث مضل قبيح. تبختر ترجل بصوت وخيل، فما لك في الأرض درب صحيح. إلى الله عدنا.
وبالله لذنا ليطوى زمان بئيس شحيح. تنحى يا حزن واهجر فؤادا توكل بجد بعزم فصيح، فإني علمت بأنك نجوى ولبس خبيث مضل قبيح. تبختر ترجل بصوت وخيل، فما لك في الأرض درب صحيح. إلى